Yangu moja tu mimi jamani, na nyinyi pia shida yenu. Shida yetu mashule tumejenga, walimu ni wachache. Jamani, nasema uongo? Hamlipi nyinyi walimu ili wafundishe watoto nyinyi? Si gharama kubwa. Wanapokuja walimu wanaomba kuwa wabunge na mbunge nipo. Hivi hiyo ni sawa sawa?
Job Ndugai alizaliwa Januari 21 mwaka 1963 kule Tambukareli mkoani Dodoma. Mtoto wa Kitanzania wa kawaida aliyekulia kwa maadili ya Kiafrika, lakini mwenye ndoto iliyo kubwa.
Kwamba kata hii tunahitaji kituo cha afya ili tusonge mbele. Hatujui kwamba mashule yetu tunahitaji tuendelee kuyaboresha. Mwidonya hapa haijatosheka na hata hizi zingine zote zinahitaji tuongeze madarasa.
Alianza elimu ya sekondari ya Kibaha mwaka 1978 hadi mwaka 1981 na kumaliza shule ya sekondari Old Moshi kuanzia mwaka 1982 hadi mwaka 1984. Amesoma stashahada ya usimamizi wa wanyamapori kutoka chuo cha Mwe kuanzia mwaka 1986 hadi mwaka 1988, kisha shahada ya kwanza kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1989 hadi 1993. Mnamo mwaka 2000 alikabidhiwa heshima ya kuwa mbunge wa Kongwa mkoani Dodoma. Miaka ikasonga hadi mwaka 2010 akawa naibu spika, na mwaka 2015 Ndugai akawa spika wa bunge la Tanzania, mtu mwenye sauti kubwa kuliko zote ndani ya ukumbi ule wa mijadala mikali.
Walemavu hakuna barabara. Haya. Nimesema leo tu mnashangilia. Ukisema neno hakuna barabara, jamani usemi kweli mbele ya Mungu. Wamefikaje hawa kama hakuna barabara? Weje na eh? Sema barabara ina matatizo, inahitaji marekebisho.
Job Ndugai alihimili kelele, migongano ya hoja na hata vijembe vya kisiasa. Alikuwa mtawala wa utulivu bungeni, lakini si aliyepanda juu alibaki juu.
Tanzania wa miaka 60 ya uhuru. Kuzidi kukopa na madeni au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka. Ni lini sisi tutafanya wenyewe?
Mwaka 2022, kauli moja tu kuhusu mikopo ya serikali na utegemezi wa misaada ilitosha kutikisa kiti chake. Alionekana kwenda kinyume na misimamo ya chama, wafuasi waligeuka kuwa maadui, na Januari 6 Job Ndugai akaandika historia mpya kuwa spika wa kwanza kujiuzulu kwa hiari nchini Tanzania. Baada ya kujiuzulu aliingia katika ukimya mzito, sauti yake haikusikika tena. Wengine walimuona kama ni msaliti, wengine walimhurumia, lakini wengine walimpuuza kana kwamba kuna tena sehemu ya ramani ya kisiasa. Lakini mwanasiasa wa kweli hujifunza kutokana na kelele. Mwaka 2024 alisimama tena akaomba ridhaa ile ile kutoka kwa wananchi wale wale, na kwa mshangao wa wengi akachaguliwa tena kuwa mbunge wa Kongwa.
Lilianza kuongozwa na spika wetu Mheshimiwa Job Yustino Ndugai.
Sasa hakuwa tena na fimbo ya spika, hakuwa na mamlaka ya kuongoza mijadala, lakini alikuwa na kitu kingine muhimu: uzoefu na pia heshima ya mwanasiasa aliyeanguka na kusimama tena. Na tarehe 6 Agosti mwaka 2025, Job Yustino Ndugai alifungua ukurasa wa maisha. Aliaga dunia akiwa bado ni mbunge. Safari yake ilimalizika si kwa kelele, bali kwa kimya kilichojaa somo.
Kata hii mnipe kura. Kata 22 zitapiga kura. Nashinda kata 21. Chiwe peke yake kinikataa, namshukuru Mungu, nasema asanteni na waombeni kura zenu.
Job Yustino Ndugai, spika, mbunge, mwana wa Kongwa. Safari yako imemalizika duniani, lakini historia imekuandika kwa kalamu ya kudumu. Pumzika kwa amani, mzee wa Kongwa.